Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kufunguka mazito juu ya mwanae Wema Abraham Sepetu baada ya siku ya leo bana kuenea kwa story ya kwamba Wema Abraham Sepetu na bwana mkubwa Whozu wamerudiana bana. Ni kitu ambacho kimezua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana kufunguka mazito juu ya mtoto wake Wema kutokana na hiki ambacho kinaendelea baina ya yeye na Whozu kurudiana. Kumbuke kwamba siku kama tatu hivi nyuma tulipokea taarifa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana wameachana na mpenzi wake Whozu, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeelezwa kwamba kipigo ambacho amepewa mwanadada Wema Abraham Sepetu na ndugu yetu Whozu mpaka kupelekea kuvimba jicho. Mwanadada Mange Kimambi aliposti picha zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa amevimba jicho na kusema kwamba penzi lao tayari limeshavunjika, na hii ni baada ya bwana mkubwa Whozu kwenye birthday yake bana kusumbuliwa sana bibi mama yake Tunda Kapashino, kwa maana kwamba akimtaka warudiane. Kwa hiyo alipoforce mwanadada Wema Abraham Sepetu kutaka kufahamu ya kwamba yule mwanamke ambaye anamsumbua mume wake Whozu, ndipo hapo ambapo Whozu aliamua kumshushia kipigo mwanadada Wema Abraham Sepetu mpaka kupelekea kumvimbisha jicho bana. Lakini kumbuke kwamba kabla ya haya kutokea, wawili hao walikuwa wanatamba sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba hawataweza kuachana hata iweje, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu alikuwa anatamba kwa bwana mkubwa Whozu na kusema kwamba ndo mwanaume ambaye amempatia, hajawahi kukutana na mwanaume kama Whozu na hata iweje hawezi kuachana na Whozu. Na pia Whozu naye pia kwenye moja interview ambazo alikuwa amefanya juu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu alizungumza naye pia kusema kwamba hata iweje hataweza kuachana na mama yake, kwa maana kwamba hawezi kuachana na mwanadada Wema. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kilitokea siku ya juzi kiliwashangaza watu wengi sana. Kwa nini wale hawa walikuwa ni watu ambao wanatamba sana kwa mitandao ya kijamii kwamba hawataweza kuachana, imekuwaje sasa? Huenda ikawa labda ni kiki ambazo zinaendelea baina ya hawa, lakini mwanadada Mange Kimambi aliwa prove wrong baadhi ya mashabiki ambao wanasema kwamba Wema Abraham Sepetu na Whozu ilikuwa ni kiki. Amesema kwamba ile ilikuwa ni kiki, bali ilikuwa ni kweli, kwa maana kwamba Tunda ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha bwana mkubwa Whozu kumchapa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba wale hao walikuwa katika mahusiano huku akiwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi kwa mitandao ya kijamii tokea juzi, jana na leo, watu wamekuwa wakizungumza kutaka kujua hatima ya wale hawa. Sasa tunaona kwamba siku ya leo kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story bana, aliposti picha akiwa na bwana mkubwa Whozu na kuachia caption ya kusema kwamba hata iweje mimi na wewe milele, kwa maana kwamba yeye na Whozu hawataweza kuachana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewashangaza na kuzua mijadala mingi tena kwa mitandao ya kijamii kwamba imekuwaje siku ya juzi tuliona wawili hawa wakiwa wameumizana, lakini vile vile kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kuwa amefuta picha zote za bwana mkubwa Whozu alizokuwa amepiga naye huko kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba hatamani tena kurudiana na Whozu na hamtaki tena Whozu. Sasa imekuwaje mwanadada Wema Abraham Sepetu kurudisha penzi tena kwa bwana mkubwa Whozu? Watu wakasema kwamba kweli bana, wapenda nao wakigombana wewe shika jembe ukalime, kwa maana kwamba mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote kile kwenye hii dunia, na ndio maana Wema Abraham Sepetu na Whozu wameamua kurudiana tena, kwa sababu tokea ugomvi huu utokee bwana hatukuona bwana mkubwa Whozu akizungumza chochote, maana ilikuwa ni siku yake ya happy birthday bwana, ndio huu ugomvi umetokea. Kwa hiyo tokea kipindi hicho tukaona happy birthday yake aliila kimya kimya mpaka tukaona siku ya jana baada ya kuonekana kwamba amepostiwa, na mpaka hivi leo bwana mkubwa Whozu hakuzungumza chochote juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini baada ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kumposti mpenzi wake hapa namzungumzia Whozu bana anayemuita chibaba wake, kumeibua na mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na mpaka kumeibua mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kwa mara ya pili baada ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu baada ya hii taarifa kuonekana kwamba Wema amerejesha mapenzi kwa bwana mkubwa Whozu, ilibidi watu waende kufanya interview na mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu azungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea, na yeye kitu ambacho amesema ni kwamba Wema ni mwanamke ambaye anampenda sana Whozu na hawezi kuingilia mahusiano ya Wema na Whozu, lakini kitu ambacho anamsihi mwanae Wema ni kwamba Whozu sio mwanaume wa kuendelea kuwa naye, ni bora atafute mwanaume ambaye atafunga naye ndoa, ambaye ataishi naye, kwa sababu umri unakwenda kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Whozu bado ana mambo ya kitoto, kwa maana kwamba ana ule ujana ambao alikuwa nao ambao hautoweza kumsaidia chochote mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo ni bora angetafuta mwanaume wa maana kwa upande wake ili afunge naye ndoa, kwa sababu umri unakwenda na atahitaji Na familia, kwa maana kwamba hawe na mtoto ili aendeshe maisha yake. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, huenda ikawa labda akaendelea tu kuchezewa akili na huyo huyo Whozu kila siku mpaka kufikia hatua kutudhalilisha sisi wazazi, kwa maana kwamba mimi ni mtu ambaye sasa hivi tayari nimezeeka, umri wangu umekwenda. Kwa hiyo ninavyokuwa nasikia hizi rumors kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanangu Wema zinaniumiza, lakini sasa nitafanyaje? Kwa sababu yeye mwenyewe ndio ameamua kuishi maisha hayo. Kwa hiyo siwezi kuingilia maisha yake, mradi amekuja duniani ana maisha yake, aendeleze maisha yake. Sisi ni watu ambao tumepangwa tu kumshauri na wala sio kumpangia nini ambacho anataka, kwa sababu tayari ameshakuwa mtu mzima. Angekuwa mtoto ningeweza kumchalaza hata viboko ili atulie juu ya mwanaume huyo. Mimi simtaki hata kumsikia kwa sababu ana mambo ya kitoto sana, anaendekeza sana mambo ya ujana kuliko maisha. Kwa hiyo ni bora yeye Wema angestiki kutafuta mwanaume bora ambaye ataishi naye ili aweze kumdhalia, kwa maana kwamba wawe na familia, kuliko huyu huyu Whozu ambaye anahangaika naye akiamini kwamba anaweza akazaa naye. Ni kitu ambacho hakitawezekana kwa huyu bwana mkubwa Whozu. Haya ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana, kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba baada ya Wema kupokea kipigo kutoka kwa Whozu, tunaona kwamba sasa anarudisha mapenzi yake tena kwa Whozu, tena wawe wapenzi kwa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu kama vile hakukipenda hivi kwa mwanae huyu. Lakini kubwa zaidi naomba nimekusogezea hapo mpenzi mtazamaji wangu wa Media kwamba mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu bana ameonyesha kama vile kuchukizwa juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Wema Abraham Sepetu kurudiana na bwana mkubwa Whozu ni kitu ambacho hakukipenda mwanamama mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu. Nadhani kwamba Wema Abraham Sepetu kurudisha penzi lake kwa bwana mkubwa Whozu kwa kuamini kwamba Whozu ndio mwanaume ambaye atakayezaa naye. Unadhani kwamba Whozu ni kweli anaweza kumpa mimba mwanadada Wema Abraham Sepetu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zitazokuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.